Satan must obey
Shetani lazima atii.
if you have what we call a commanding faith.
Kama una kitu kinaitwa imani ya kuamuru.
Sijui kama umefanya mchakato wa kuombea mapepo.
I don't know if you've ever made a process of praying casting out demons.
Mwanzo mwanzo toka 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 toka, pepo likagomea mara mbili. Halafu huku ndani kinakuja maswali.
Initially,
Hivi itatoka kweli? The moment you doubt like that, that means you don't have what to call a commanding faith.
unapoanza tu kuwa na mashaka namna hiyo, ndio kusema kwamba unakosa imani ya kuamuru. Unajua,
Mwaka huu nafikiri mwanzoni Bwana alinipa, na nafikiri nitangaza kwa kanisani, akaniambia nimekupa mamlaka, hakuna pepo.
I think the beginning of this year, the Lord, I say announced in the church, God told me there is no demon.
Do you remember? I said there is no any demon from any angle will stand before you and disobey.
Hakuna pepo. Hakuna pepo ambaye atasimama mbele yako kushindwa kutii.
That's the authority the Lord personally gives to me.
Hayo ndio mamlaka ya juu ambayo Mungu alinipa mimi binafsi.
And he said, there is no any demon you will face on earth that will never bow.
Hakuna pepo yoyote mbele yako duniani hapa ambaye hatapiga goti.
And from that day you see what is going on.
Na kutoka siku ile usi mambo gani yanaendelea.
Kuna kukua katika mamlaka,
There is a growing in what you call authority, to increase in authority.
kuongezeka katika mamlaka. Mungu anataka kanisa lake liwe ni sauti, ni mabinti wadogo lakini wana mamlaka ya kiroho.
God wants his church to be a voice. They are little ladies, but they have great authority.
Inawezekana unapambana na mapepo miaka 18.
You are fighting against demons for 18 years.
Yaani miaka mapepo na umri wa mtoto wako.
The demon have the age of your child.
Yamekushindwa wewe mpaka unamrisia watoto, unasema nakufa lakini usisahau kushughulikia mizimu ya bibi yako.
The demons have overpowered you and also the children.
Siku moja akutana na pepo linasema usitutoe, usitutese. Anasema tunaomba
One day Jesus encountered demons that say, don't touch us, don't afflict us.
tuelekee kwa nguruwe. Akayaamuru akasema shh.
Allow us to go the swine.
Zikaingia baharini zikafia huko.
So the demon entered the swines and the swines galloped to the sea.
What kind of authority is this?
Namna gani mamlaka hii?
Tunakutana na vichaa huko barabarani.
We meet mad people in the streets.
Sisi ndo tunakimbia.
We are the one running away.
Kanisa limekufa.
The church is dead.
Sema amina.
Say amen.
Yaani mpendwa anakimbia kichaa.
A member of the church ran away from the mad person.
Waizi wanakupora pochi wanakimbia nayo. Hujajua mamlaka wewe.
The thieves.
You can say I arrest you. The moment you say I arrest you, you can utaona nguvu ya Mungu inafunga ile miguu anaanguka kama mzigo pu. That man will say Jesus is Lord.
Mwizi anakuibia kitu afu anakimbia. Hujafahamu tu. Ukisema na ukamata, muda huo miguu yake inakamata na anguka chini. They were drowned.
Unaonaje kwa habari ya mitume walipoletewa ule mtoto mwenye pepo, anamtupa kwenye moto na kwenye maji.
What about the disciples? When a demonized child was for them, was thrown in fire and on water.
Wakaomba kuanzia asubuhi mpaka jioni.
They prayed from morning to evening.
Toka toka.
Come out, come out.
Umewahi kuombea mpaka unawekewa vidole masikioni.
Haven't you been prayed over until they poke fingers in your ears?
Wakitoa na masikia nzii. Umewahi kuombea mpaka ukapigwa makofi?
Have you been prayed over until you were slapped?
Nakumbuka ushuhuda wa ndugu yangu Baruku na mimi.
I remember the testimony of my friend in Baruku and me
Wakati tuko shuleni tunaombea mapepo wanafunzi.
when we were at school praying for demons to the students.
Siku moja pepo moja likagoma kutoka.
One day, one demon refused to go out.
Baruku akaniambia shika kwenye miguu.
Baruku said, hold him by the leg.
Yule binti wa watu mimi nikamshika miguu vizuri.
So I took the leg of that lady.
Baruku akashika mdomo.
And Baruku took on the mouth and he pressed them, slapped her, fire.
Makofi na fire. Yaani kwa mapigo yale pepo nikasema tunatoka.
With all the slaps, the demon said, surrendered.
Lakini sina uhakika kama lilitokaga ile pepo.
I'm not sure if truly that demon surrendered.
Umewahi kuombewa mpaka unanyweshwa maji.
Have you been prayed over until they make you to drink water?
Unaombewa mpaka unakunywa mafuta.
They even make you to drink oil.
Mpaka tunamaliza maombi inabidi ukabadilishe nguo.
Until you finish, you have to go and change.
Asubuhi yake yule binti amevimba mashavu.
In the morning, that lady had swollen cheeks.
Paredi, mkuu wa shule anasema wewe binti umeng'atwa na nyuki gani?
In the assembly, they must ask, what is that?
Watu maombi, nikasema tumeisha.
They say, that's prayers. I said, oh, we are done.
Nikasema nampiga upofu huyu mkuu wa shule asiulize tena maana tunafukuzwa shule leo. That's how we escape. Oh. But I cannot forget about Baruku, my friend. Ni jambo la ajabu.
This is very strange.
Mitume waliomba mpaka wakachoka, wakasema sasa
The disciples prayed until they got tired.
mfungeni mumwache pale.
They said, now tie him, leave him there.
Yesu anarudi kutoka mlimani.
Jesus is coming back from the mountain.
Yule mama haraka anamkimbilia Yesu kwenye miguu yake.
That daddy quickly ran to Jesus.
Yule mama anamwambia Yesu,
And that person told Jesus,
mama, Anamwambia Yesu, nimeleta mgonjwa kwa wanafunzi wako
That woman is telling Jesus, I brought my child to your disciples.
asiweze kuwatoa. Anawashtaki kuhusu imani. Nataka ujue ukikosa imani wewe ni mtuhumiwa mbele za Mungu.
I won't tell you, if you lack faith, you are the suspect before God.
Satan himself, Satan himself atakushtaki.
Shetani mwenyewe will accuse you.
Huyu mama anasema, angalia, nimeleta wanafunzi wako washindwa kutoa.
This woman said, I brought my child and my disciples could not cast the demon out.
Angalia kitu cha ajabu sana.
See, that's very strange.
Mwisho Yesu akamwambia, nyinyi wenye imani haba,
I finally just said, you with little faith, for how long shall I tarry with you?
nitakaa na ninyi mpaka lini? Anasema mleteni kwangu.
He said, bring him to me.
Akaletwa.
He was brought.
Alafu Yesu analiambia ile pepo, mimi nakuamuru.
Just commanded demon, I bite.
Utasemaje kwa habari ya imani ya kuamrisha kabla ya kumwongea Eliya?
What do you say about commanding faith or talking about Elijah?
Eliya alikuwa mwanadamu kama sisi, lakini alisema haitanyesha mvua
Elijah was a man like that. But he said, there shall be no rain
katika mji huu isipokuwa kwa neno langu.
in this town except by my word.
Na mvua ilinyamaza na ilikata
And the rain stopped
mpaka alipokuja kuwaumba tena.
until when he prayed again.
Utasema nini kwa habari ya Eliya?
About Elijah,
Kizembezembe wanaenda kumkamata Eliya,
they want to arrest him less like that.
wanafikiri wanakamata mtetea.
They think they are going to arrest a chicken.
Soma kitabu kile cha Wafalme.
Katika Samaria akaugua, akatuma wajumbe, akawaambia, enendeni mkaulize kwa Baali Zebubu, mungu wa Ekroni, kwamba nitapona ugonjwa huu.
Sawa.
Lakini malaika wa Bwana
Yaani anaacha kuuliza kwa manabii wa Mungu wa Israeli,
Is living the prophets of God of Israel
anaenda kwa Mabaali Zebubu huko.
is going to inquire from Baal-zebub.
Hiki kitendo kikamchafua nabii Eliya.
This thing made Elijah bad.
Sasa endelea kusoma hapo.
Now continue reading there.
akamwambia Eliya Mtishbi,
Akamtokea Eliya Mtishbi akamwambia,
ondoka uende ukaonana wale wajumbe wa mfalme wa Samaria, uwaambie, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu?
Sawa. Sawa. Je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebubu? Je, ni kwa sababu hakuna Mungu kwenye hii familia mpaka mnaenda kwa waganga? Na mimi nipo.
Is it there is no God in this family and you go to native doctors?
Sema mimi nakaa, unanielewa?
Here.
Haiwezekani mume wako anatumikia waganga na anakutesa.
Not possible your husband is serving native doctors and afflict you.
Ni mke wako anatumikia uchawi na anakutesa. Who you are in that family?
Is your wife serving the witchcraft? Wewe ni nani katika familia hiyo?
Ni kwa sababu hakuna Mungu kwenye ukoo mpaka mnaenda kwa waganga wa kienyeji mkapiga ramli.
Is it because there is no God in this clan until you go to native doctors? You go to do divination.
Nimeokoka ya faida gani?
And born again, what's the profit of it?
Yesu ameniinua ya kazi gani?
Why Jesus raised me?
Siku zinakuja wanainuka vijana watakaovamia vilinge vya wachawi
Days are coming, young people raised, who will go to the shrines
na kuambia wachawi tumekuja kuwatembelea, kuanzia leo utaloga tena.
and then the wizard will come to visit. From there you shall never be witch again.
Eliya anaambiwa tu hao majamaa wameenda kububu huko,
Elijah is told, these guys are going to inquire to Beelzebub.
na inamuuma, inasema, je, ni kwa sababu hakuna Mungu katika Israeli? Yani unamdhalilishaje Mungu niliyembeba?
And he said, is it because there is no God in Israel? Why do you ashame my God?
Watu wangapi wanaishi kwenye familia ambazo Mungu anadhalilishwa?
How many people in families where God is being despised and you are quiet?
Na nyinyi mpo kimya tu, mnaimba mapambio, tenzi, viti vya mbele visivyo na matokeo,
You are only singing praises, hymns, front seats without results,
sadaka nyingi zisizo na matokeo, ibada nyingi zenye aibu.
a lot of offerings without results, a lot of shame services.
Hakuna mtu hajajifunza juu ya Mungu wako.
No one learned about your God.
Endelea.
Basi sasa Bwana asema hivi,
Basi sasa Bwana asema hivi.
hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda,
Yaani kwa sababu umeyafanya haya hautashuka.
Because you've done this, you shall not come down.
These are men who are operating with what we call a commanding faith.
Kuna watu wanatembea na tunaita imani ya kuamuru.
Hawa ni watu ambao walikuwa wanatembea na imani inaitwa imani ya kuamrisha.
These are the people who walk the faith we call the faith of commanding.
bali hakika utakufa.
Utakufa.
Eliya akaondoka.
Eliya akaondoka.
Wale wajumbe wakarudi, na mfalme akawaambia, mbona mmerudi? Wakamwambia, mtu alitokea akaona nasi akatuambia, enendeni, rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, mkamwambie, Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebu Mungu wa Ekroni?
Akaonana na sisi akatuambia, enendeni, rudini kwa mfalme yule aliyewatuma, Mkamwambie Bwana asema hivi, je, ni kwa sababu hapana Mungu katika Israeli hata mnakwenda kuuliza kwa Baali Zebu Mungu wa Ekroni?
Basi kwa ajili ya hayo hutashuka katika kile kitanda ulichokipanda, bali hakika utakufa.
Kwa sababu ya hayo hutashuka Sawa.
Akawaambia, je, mtu yule aliyewatokea akaona nanyi akawaambia maneno hayo alikuwa mtu wa namna gani?
Je,
Wakamwambia, alikuwa amevaa vazi la manyoya, tena amejifunga shuka ya ngozi kiunoni mwake.
Ndio. Sawa. Sawa. Sawa.
Naye akasema, ndiyo yule Eliya Mtishbi.
Naye akasema Yani alimdharau na anamjua.
He despised him and knew him.
Ndio yule Eliya Mtishbi huyu.
It's Elijah the Tishbite.
Sasa angalia kinachofuata.
Ndipo
Yani akida wa askari anasemaje?
So a captain was sent.
50 pamoja na 50 wake
Yani majeshi yakatoka kupata mtu huyu mmoja.
So the armies went to seek one person.
wamwendee Eliya.
Wamwendee Eliya.
Akamwendea, na tazama, ameketi juu ya mlima.
Yani ametulia zake mlimani, wala akimbii. Sema amina.
Akawaambia, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka.
Akawaambia, akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka.
Eliya akajibu
How can we embarrass a man of God like this?
Inawezekana vipi ukamfadhaisha mtu wa Mungu kiasi hiki?
akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni uteketeze wewe na 50 wako.
Akamwambia yule akida wa 50, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
Moto ukashuka
Dakika hiyo hiyo. Wanacheza nini? There are men who are living on this earth.
Kuna watu waliishi duniani hapa.
Dakika hiyo hiyo moto ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake.
The same time, the fire came down and it consumed him and the 50.
Maana wakafa saa hiyo hiyo.
All of them died immediately.
This is what we call a commanding faith.
Ni imani ya kuamuru.
Endelea.
ukashuka ukamteketeza yeye na 50 wake.
Sawa.
Akatuma tena akida wa 50
Yaani wakatumwa tena makundi 50 mengine.
mwingine
Maana taarifa zikafika wamesha kufa wale, tukachukue maiti. Endelea.
pamoja na 50 wake wamwendee.
Pamoja na 50 wake wamwende.
Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi.
Akajibu akamwambia, ewe mtu wa Mungu, mfalme asema shuka upesi.
Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi
Eliya akajibu akamwambia, ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako.
ni mtu wa Mungu, na ushuke moto kutoka mbinguni ukuteketeze wewe na 50 wako. Moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni ukamteketeza yeye na 50 wake.
Ghafla moto wa Mungu ukashuka kutoka mbinguni. Sema amina.
Amen.
How can we embarrass a servant of God?
Namna gani unaweza kumfedhehesha mtumishi wa Mungu?
Tunaona anatuma watatu tena, endelea.
We see now the third bunch is sent.
Tena akatuma akida wa 50 watatu pamoja na 50 wake.
Sawa sawa.
Yule akida wa 50 watatu akapanda akaenda akapiga magoti mbele ya Eliya,
Akapanda. Yaani wale walikuwa wanaitia huku chini,
These guys were there down.
kwa mamlaka nilionayo
They were saying, by authority I have, I call you, come down.
na kuita uje hapa haraka. Huyu anasema siwezi kumuitia huku chini, sitaki kufa.
This man says, I cannot do like that. I'm going to die.
Alipanda mpaka Eliya alipo,
This man came to where Elijah was and knelt down and he fell on and knelt down
akapiga na magoti chini ya miguu yake. Alafu angalia anachosema.
akamsihi sana,
Akamsihi sana,
and he pleaded with him.
akamwambia, e mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wako hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
akamwambia, e mtu wa Mungu, nakusihi roho yangu na roho za watumishi wangu hawa 50 ziwe na thamani machoni pako.
Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao.
Tazama, moto ulishuka kutoka mbinguni ukawateketeza wale akida wa 50 wawili wa kwanza pamoja na 50 wao.
Laiti sasa roho yangu iwe na thamani machoni pako.
Laiti sasa roho yangu iwe na thamani machoni pako.
Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, shuka pamoja naye.
Malaika wa Bwana akamwambia Eliya, huyu mfate. You don't have a commanding face. Demons will embarrass you.
Kama huna Imani ya kuamuru mapepo yatakufedhehesha.
Satan will negotiate with you.
Shetani atafanya majadiliano na wewe.
You will obey Satan more than God.
Utamtii shetani zaidi kuliko Mungu.
You will obey people more than God.
Utawatii watu zaidi ya Mungu.
Witches will control your life.
Wachawi wataendesha maisha yako.
Kuna watu miguu yenu inaongozwa na wachawi.
Some people's legs are led by the witches.
Wako Sumbawanga lakini wako Dar es Salaam.
They are in Sumbawanga but in Dar es Salaam.
Wakiamua uende posta umeshafika.
When they command to go to post office, you are there.
Wanakucontrol na remote.
They control you remotely.
Lacking of what we call commanding faith.
Kukosa imani ya kuamrisha.
Utasema nini kwa habari ya Elia Mtishbi?
What would you say about this person, Elijah the Tishbite?
Jitu lilokuwa na imani ya ajabu.
The man with a very strange faith.
Hata anapowaua wale manabii wa Baali, akaita moto na ijulikane leo ya kwamba yupo Mungu katika Israeli.
Even when killing the prophets of Baal, he called down fire. Let it be known today there is God in Israel.
Suddenly fire come.
Ghafla tu moyo ukashuka, moto ukashuka.
Ukiwa na hii imani, hata kama umechelewa interview utasema naahirisha interview leo.
When you have this faith and late to an interview, you say I postpone.
Haipo.
It's not there.
And you find it's no longer there.
Na unakuta kwamba interview inafutwa siku hiyo.
Hey. Kuna shuhuda tuweza kushare hapa.
There are testimonies you cannot share in public.
Is more than dangerous.
Ni zaidi ya hatari.
Because I come to learn the game of faith is the danger game.
Hivyo nikaja kujua kwamba mchezo wa imani ni mchezo wa hatari.
Commanding faith.
Imani ya kuamrisha.
Commanding it.
Kuamrisha.
Commanding faith.
Imani ya kuamuru.
Akasema ikiwa mimi ni mtu wa Mungu, wewe na 50 wako fire, wakafa.
He said, if a man of God, moto upon you and the fire and the 50, they all died.
Katikati ya manabii wa Baali pia moto ushuke ukailamba ile madhabahu na akawaondoa vichwa vyao wote.
Amidst the prophet of Baal, he commanded fire.
What kind of faith is this?
Fire came down and he killed all of them. Imani namna gani hii?
Utasema nini kwa habari ya profesa mwingine wa imani ya kuamrisha?
What would you say about another professor of commanding faith?
Anaitwa Yoshua.
It's called Joshua.
Huyu ndio anavunja rekodi mpaka leo ameweka alama duniani.
This one breaks the record. He put a mark on earth.
Aliwahi kuongea na jua.
He once talked to the
Jua simama. Akasema nikisimamisha jua mwezi ukatembea ni mgongano.
sun, stand still.
Mwezi simama, maana mnafuatana. Si unafahamu ile Lina, is it a lunar eclipse what?
Lunar eclipse.
Sisimamishi jua peke yake.
I don't only keep the sun stand still.
Na nashughulika na mzunguko mzima.
I'm dealing with the all planetary cycle.
Dunia iendelee kuzunguka lakini jua simama. Mwezi simama.
Amen.
Yoshua alikuwa mtu kama sisi.
Joshua was a man just like us.
Lakini alisimama akasema, ewe jua.
But he stood and said, you sun.
Na jua lilisikia likatulia kimya.
And the sun stood still.
Akasema, ewe mwezi.
He said, you moon.
Na mwezi ukasimama ukatulia kimya.
And the moon stood still
Mpaka taifa lile lilipojipatiliza kisasi kwa maadui zao.
until that nation revenge against their enemies.
These were men who were operating on what we call a commanding faith.
Hawa ni watu waliotembea katika tunakiita imani ya kuamuru.
Hivi angefunga na kuomba masaa mangapi ili Mungu amsikie ili jua lisimame?
How long will it take for him to fast and pray for the sun to stand still?
Kwanza ilibidi ajielezee kwa Mungu sana, kwa nini unasimamisha?
He had to express himself a lot. Why do you want this?
Kwa nini hujeuze uumbaji?
Why do you want to change the creation?
But he understand who he is.
Lakini alijua yeye ni nani.
He said, because of this man, I must command.
Akasema kwa sababu ya watu hawa lazima ni amuru,
And the sun obey.
na jua lilitii, hata mwezi pia ulitii.
The moon obey. Tuseme nini juu ya hayo?
What do we say about this?
Juu ya imani ya kuamrisha.
About the commanding faith.
Mambo gani yanakutesa?
What kind of things afflict you?
Nataka uanze kuyaandaa, kuyaambia.
I want you to begin to prepare to command upon them.
Unaweza ukaamrisha hadi nywele ziote.
You can even command the hair to grow.
Ni maamuzi yako wewe mwenyewe.
It's on your personal decision.
Una miguu mifupi, njoo Jumapili.
You have short legs, come on Sunday.
Tutaamuru mguu urefuke.
We shall command your legs to prolong, to grow up.
We are not joking about what we call a commanding faith.
Hatufanyi utani kwa habari ya imani ya kuamurisha.
Everything must obey in the name of Jesus.
Kila kitu lazima kitii katika jina la Yesu.
Kama umebarikiwa sema amina.
If I bless you, say amen.